Moyo wangu samawati, ya Rabbi kawinu.
Tunaomba dakika chache zilizobaki viongozi wataanza kuingia hapa ndani.
Kwanza tunatakiwa tuamke, tuamke na anatakiwa nini akifanye katika ulimwengu wetu wa sasa na kipindi chetu tulichokuwa nacho. Kila mmoja anatakiwa ajitambue na hajue nini cha kukifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaswida yangu ambayo inaitwa Amani, ambayo imebeba sehemu zote Tanzania barani na visiwani, wote tunahitaji amani. Ni kaswida moja nzuri na ina video yake alhamdulillah, na kuna baadhi ya kaswida nyingi ambazo nimezifanya kama kuna Huruma, kuna Idi, zote ni mpya tupu ambazo ni kaswida nzuri. Bado zingine tukuzifanyia video, lakini nikishafanya video basi inshallah watazipokea na ziko tayari, zote ziko tayari, na kaswida nyingi. Na waja, kwa nini mnanitafuta, nilipi nimewafanyia? Ni kazi moja nzuri sana isipokuwa nahitaji tu sponsor wa kuweza kuninyanyua katika hilo, katika mambo ya video. Basi kwanza, jambo la kwanza, mtu asikate tamaa. Mimi toka nimeanza kufanya kaswida na muda mrefu sana, yaani katika waimbaji wa kaswida Kongo mimi ni mmoja wapo, lakini bado sijakata tamaa. Na anayesema kaswida hazifai si kweli, kaswida zinafaa. Ujumbe unatakiwa ufike kwa namna yoyote ambayo wewe unaweza kuifanya, isiwe tu kinyume na maadili yalivyo, lakini kaswida zinafaa na zinamaanisha maana kubwa na zina ujumbe mkubwa. Ukizifuatilia unapata ujumbe mzuri na unaweza kuendesha mambo yako kupitia kaswida, ukayamua majambo yako kwa kupitia kaswida. Zipo kaswida nyingi zimefanywa nzuri ambazo zina maamrisho na kweli watu yanawasaidia. Kwa hiyo anayesema kwamba kaswida bwana hazifai, hemu harudie tena katika kuzichanganua kaswida.
Watanzania barani na visiwani, twahitajia amani.
Kwa wenzetu jirani. Watanzania barani na visiwani, twahitaji amani. Watanzania barani na visiwani, twahitaji amani. Amani ni kitu gani? Jambo lenye thamani. Amani ni kitu gani? Jambo lenye thamani. Ukitaka kuivunja amani, tazama nchi jirani. Ukitaka kuivunja amani, tazama nchi jirani.
Wamekosa ya uhali kuirudisha amani, wamekosa ya uhali kuirudisha amani. Vishawishi ni hatari, itambueni amani, tupendaneni vizuri, tuilindeni amani, tupendaneni vizuri, tuilindeni amani.
Mwenye fujo tumkanye, asiyalete mashaka, tupendane tubebane, Mola ndivyo anavyotaka. Mwenye fujo tumkanye, asiyalete mashaka, tupendane tubebane, Mola ndivyo anavyotaka.
Tuitunzeni, tuitunzeni amani.
Oh, amani ni jambo bora.
Tuitunzeni, tuitunzeni amani.
Oh, wenzetu waitamani.
Tuitunzeni, tuitunzeni amani.
Ah, hiyo kwetu ni dhahabu.
Mama inatia huruma. Kwa nini ulitoka ewe mama, ukufikiria ewe mama, tabu za dunia ewe mama, ukuzitambua ewe mama. Sisi tunaumia ewe mama, na ukufikiria ewe mama, tafakari zingatia ewe mama, dunia imeshakwisha ewe mama. Huruma mama, huruma mama, huruma mama, inatia huruma. Huruma mama, huruma mama, huruma mama, inatia huruma. Lini utatufundisha ewe mama katika hii dunia ewe mama, nani tutamlilia ewe mama, twapenda kukuuliza ewe mama, tupate kutujibia ewe mama, shida tunazozipata ewe mama, wapi sisi tuende ewe mama, tukapate furaha ewe